Kitabu. Popote ulipo Mr. John, mimi nitaendelea na nitakuja kuwalipa hiyo, au sio? Yes. Karibu sana.
Aye. Halo. Ngoja kwanza huku. Halo. Ngoja tena huku. Halo. Huku kama vile wamenyong'onyea sana. Tusalimiane, sawa sawa? Tunasalimiana tena kwa mara nyingine. Wote ngumi yenye nguvu namna hiyo. Wote twende twende twende, piga kitabu. Nye huku mna nguvu sana. Hem, tulieni tuone huku peke yao. Huku peke yao. Tuko tayari? Tuko tayari? Moja, wote twende, piga kitabu. Nafurahi sana uwepo wenu ninyi wanafunzi. Naanza kwa ninyi kwa sababu ninyi ndio ambao mmetufanya tuwepo mahali hapa. Hongereni sana kwa kuwepo hapa. Narudia tena, hongereni sana kwa kuwepo hapa. Hongera hii ya pili, hongereni sana kwa kufanya vizuri. Narudia tena, hongereni sana kwa kufanya vizuri. Shukrani zangu zingine nitakupeleka kwa walimu. Asanteni sana walimu kwa ushirikiano wenu pamoja nami. Jukumu hili sio dogo, jambo hili sio dogo, wala sio rahisi. Nasema tena, Mungu awabariki sana walimu, Mungu awabariki sana, na asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa ushirikiano. Lakini ya mwisho hii ni ya kipekee kwa huyu sasa ni dada yetu, ni mama yetu, ni anti yetu, ni kiongozi wetu. Naomba walau tu asimame apunge mkono. Tunaye hapa ndani, naye si mwingine bali ni mkuu wetu wa wilaya ya Morogoro, Mheshimiwa. Tafadhali sana upunge tu mkono tu, walau mkono tu wapate kukuona, kwa sababu wengi hawakufahamu. Yes, asante sana, asante sana. Atapata muda wa kuongea, nitamani tujue uwepo wake na tunatambua heshima uliotupatia. Asante sana, Mungu akubariki sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tunajua majukumu yako vile yalivyokuwa mengi na vile ambavyo ulivyokuwa umenijulisha kwamba haitokuwa rahisi kufika, lakini kwa kuwa umeweza kufika tunamtukuza Mungu kwa hilo. Kwa sababu ya uwepo wako Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nina machache ambayo nataka nikuelezee kuhusiana na sisi Piga Kitabu. Piga Kitabu ni campaign ambayo inaitwa kampeni ya Piga Kitabu iliyo chini ya taasisi inayoitwa Piga Kitabu Unit. Piga Kitabu Unit ni NGO ambayo imesajiliwa 2022, lakini kabla ya hapo tulishaanza harakati za mambo ya kielimu tangu 2016 tukiwa na mwamvuli unaoitwa Providers Family. Tukaenda mpaka 2022 tukaambiwa tubadilishe usajili kutoka kwenye CBO mpaka hadi kwenda kwenye NGO, na ndipo tulipoenda kwenye Piga Kitabu Unit. Na 2022 tulipatiwa kibali na TAMISEMI, kibali kinachoturuhusu kuingia kwenye shule zote za sekondari kwa ajili ya kufanya hamasa ya usomaji kwa bidii, lakini pia na michezo mbalimbali inayohamasisha elimu. Na ndicho ambacho tumekuwa tukikifanya kuanzia hapo tulipopata hicho kibali na kuendelea mpaka hivi leo. Lakini safari hii ilikuwa ina mwanzo. Mwanzo wake ulianza 2013 pale ambapo mimi nilipokaa naangalia matokeo, wakati niko naangalia matokeo ya ndugu yangu mmoja, nikakuta shule za kata almaarufu kwa jina hilo zikiwa na ufaulu mdogo sana wa juu. Moyo wangu ukaanza kuumia kuanzia hapo. Nikasema hivi, haiwezekani kupandisha ufaulu katika hizi shule. Nikaanza kukwepa huo wito, nikaanza kuukwepa, lakini unakuja unanijaa, baadaye naupotezea, unakuja tena unajaa.
Na upotezea. Safari hiyo ilienda hadi 2015, nikaamua kupractice kile ambacho nilichokipata chuoni, nikaamua kufanya research ya kutaka kujua ni nini kinachosababisha hii shule za kata kuwa na ufaulu wa chini. Nilipata mambo mengi sana, mengi sana. Katika hayo mambo 70% ilikuwa inamuhusu mwanafunzi mwenyewe, kwa maana ya kwamba mwanafunzi akijitahidi yeye mwenyewe ana nafasi ya kupata ufaulu wa juu, na 30% ndo inayogawanyika kwa serikali, kwa walimu, kwa wazazi na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya kuona nikasema basi ngoja tujaribu kuona namna gani ya kufanya. Kutokea hapo tukaanza harakati sasa kidogo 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 kwa baadhi ya shule, na 2021 nikatafuta namna gani ya kufanya ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Tukaangalia vidato vinavyoleta shida kwenye vidato vya mtihani. Sisi kwetu tuliona ni kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Tukasema basi sisi tutabaki na kidato cha kwanza na cha tatu katika kufanya hamasisho, lakini pia katika kuweza kusapoti katika kile ambacho sisi tunaona kinaweza kusapoti, walau kwa udogo kupandisha kile ambacho tunachokitamani kiweze kupanda kwa maana ya matokeo ya ufaulu wa juu. Ndipo tulipoweka mikakati ya 1 ya 7 na single digit club, na tulianza hivyo kwa form 1 wote ambao watakaopata 1 ya 7 na wale wote watakaopata single digit basi watapatiwa zawadi. Lakini kabla ya kuanza tukataka kujua kabla ya sisi kulikuwaje huko nyuma. Tukafanya assessment ya kuanzia 2017 mpaka hadi 2021 kwa kuangalia matokeo ya mtihani jaribio la mwezi wa 5 na jaribio la mwezi wa 11. Tulitumia shule 21 kuweza kufanya hiyo assessment, na matokeo ya kile ambacho tulichokifanya ilikuwa hivi: wanafunzi 32 tu ndo walikuwa wana ufaulu wa A7, kwa maana ya division 1 ya 7 kwa miaka yote mitano kwa shule zote 21 kwa majaribio ya mwezi Mei na mwezi Novemba. Kwetu sisi ilikuwa ni shida. Tukaamua sasa kukimbizana na hapo, ndipo tulipoamua kujikita na form 1 pamoja na form 3. Na hiyo 32 ilikuwa ni kwa kidato cha kwanza peke yake. Kwa kidato cha tatu ni majanga zaidi. Nafikiri hata walimu ninyi ni mashahidi. Kwa miaka mitano 2017 mpaka 2021 kwa mitihani miwili kulikuwa kuna watoto 6 peke yao. Yaani hiyo 6 sio kwamba walipata 2017, 18, 19, 20, Yaani ni katika wote waliopita hapo. Kwa hiyo waliofanya hiyo mitihani walikuwa 6 peke yao kidato cha tatu. Tukasema tuanze na kidato cha kwanza. Mwaka jana tumekimbizana vizuri. Nafikiri tuliona mwaka jana tulikuwa na shule 12, tuliweza kufanya vizuri. Mwaka huu tukasema tuna uwezo sasa wa kwenda shule zote 27. Tunamshukuru Mungu, Manispaa ya Morogoro imejaliwa shule 27 za kata. Tukasema tutakimbizana nazo zote. Tukaomba ushirikiano wa walimu, ndio maana nimewashukuru walimu kwa namna ambavyo mlivyotushukuru. Na mpaka sasa tunaendelea. Mambo ambayo tuliojikita nayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kuhamasisha usomaji kwa bidii. Hamasisho hili linaambatana na kuongea nao, kuwaelekeza, lakini pia kuwapa mbinu mbalimbali ambazo zitawasaidia wao kusoma kwa bidii. Tuna siri ambayo tunayoitumia, tunaita siri 7 za kufanya vizuri darasani. Waliozizingatia naamini leo hii ni miongoni mwa watakaopata zawadi. Siri hizo 7 ni rahisi sana. Hiyo namba 6 ndo tatizo kubwa kwa wengi, kwa sababu wanafunzi wengi ambao tulifanikiwa kuongea nao wanaamini wakati wa kujisomea akisoma somo moja imetosha, anaenda kulala au kupumzika, kesho tena ataendelea na mengineyo. Lakini tulifunuliana siri kwenye hiyo namba 7, kwa sababu Jumatatu mwanafunzi anaenda shule, anafundishwa masomo 5, anarudi nyumbani anasoma somo moja, anakuwa na deni na 4. Jumanne tena anaenda anasoma 5, jumlisha 4 ni 9, anasoma 1, anabakiwa na 8. Jumatano anakwenda tena anasoma 5, jumlisha 9 ni 13, anasoma 1, yanabaki 12. Alhamis anakwenda tena anasoma 5, jumlisha 12 ni 17, anasoma 1, yanabaki 16. Ijumaa kuna baadhi wanafundisha masomo matatu, wengine mawili, wengine manne. Chukulie flat hapo matatu. Kwenye 10 na ngapi ile 16 anasoma tena matatu, yanakuwa 10 na ngapi? 19. Anarudi nyumbani anasoma 1. Kwa wiki moja ana deni la kurudia masomo 18 ambayo haijulikani atakompensate lini. Kwa hiyo tukahamasishana kwamba ukirudi nyumbani hakikisha unapitia yote uliyoyasoma leo, na mara baada ya kumaliza hivyo basi pitia na yale uliyoyasoma jana. Lakini hii inasapotiwa zaidi na wazazi kupitia programu ambayo tunayo inaitwa Mzazi Mfuatilie Mwanao. Programu hii inamtaka mzazi kuweza kumfuatilia mtoto wake au yule kijana ambaye anaishi naye kwa kile alichokisoma shuleni kwa kuangalia vitu vinne. Kitu cha kwanza, tarehe ambayo ya siku ya mwanafunzi aliyoenda shule, kama kuna kitu amekiandika. Tatu, kile alichokiandika amfundishe, hata kama ajui amsikilize tu. Kwa kufanya hivyo, hiyo ya tatu inampa nafasi ya mwanafunzi kukumbuka, lakini pia inampa nafasi ya mwanafunzi kuwa na hofu kwamba nikirudi nyumbani mzazi wangu atahitaji kuona nilichokifanya. Ya nne ni kuandika chini kabisa kwenye ile daftari. Tulikubaliana na walimu kwamba chini kabisa ya daftari kuna eneo ambalo halitumiki na mwalimu wala halitumiki na mzazi wala halitumiki na mwanafunzi, basi liwe rasmi kwa ajili ya mzazi kuandika pale nimemkagua. Jambo hili tumezunguka makanisani, tumezunguka kwenye mikutano ya mitaa kuwaambia, lakini pia kwenye baadhi ya vikao vya shule vya wazazi, kwa baadhi ya shule tumefanikiwa kukaribishwa na kuweza kuongea nao. Bado ni tatizo, hatujajua namna gani ya kulitatua au namna gani ya kuliweka vizuri. Hivyo basi tunaleta ombi hili pia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, upatapo nafasi ya kuongea na wananchi, tusaidie kuwahamasisha kuwafuatilia watoto wao ambao wanasoma, sio lazima kwenye shule za kata, hata katika shule zingine. Lakini jambo lingine, hili ni shukrani. Shukrani kwa ofisi ya mkurugenzi chini ya afisa elimu manispaa ya Morogoro kwa upande wa sekondari. Mwaka jana tulipambana sana kuomba mtihani hii au haya majaribio ikiwezekana liweze kwenda katika format ya ratiba inayotoka TAMISEMI. Baadhi ya shule walikuwa wanafanya tofauti. Unakuta shule inafundisha, inaangalia kwamba topiki hii inakaribiana na topiki hii ya huku mwisho. Kwa hiyo anaacha kufundisha hapa na kuja kuzibananisha zote huku mwishoni. Jambo ambalo TAMISEMI wao wameona kabisa hii haiwezi kuwa sawa, iende hivi, igawanyike, ianze nusu huku imalizie huku. Lakini yeye anataka kuiacha hapa aje ibananishie huku, amfundishe mtoto. Mzigo unakuwa ni mzito kuweza kukabiliana nao. Lakini jambo la pili ilikuwa ni walimu baadhi wako bize sana kutokana na ufinyu au idadi chache ya walimu katika shule. Kwa hiyo unakuta mwalimu ana jukumu la kufundisha, lakini wakati huo pia ana jukumu lingine la kutekeleza hapo hapo shuleni. Anakimbizana, anajikuta muda wa vipindi umeisha. Sasa afanyeje? Amefundisha topiki moja au mbili, anaamua atolee mtihani kwenye topiki hizo hizo ambazo amefundishia. Na mwisho wa siku mtoto anaonekana amefanya vizuri, kumbe amefanya vizuri katika vizuri ya ndogo, sio vizuri ya kiasi ambacho kilichokuwa kinahitajika. Ndio maana tukaiomba ofisi ya afisa elimu kupitia mkurugenzi, kwa maana ofisi ya mkurugenzi kupitia ofisi ya afisa elimu kwamba itusaidie tupate uniform ya maswali ambayo yatakuwa kwa shule zote. Nafikiri mwaka huu tumeona, sidhani kama ilishawahi kutokea. Naomba niwatobolee siri hii, sisi kwetu ni sherehe kufanyika hivyo. Kuna baadhi ya shule ni msiba, kuna baadhi ya shule ni majanga, kuna baadhi ya shule ni kero, lakini kwetu sisi tunafurahi kwa sababu Wote tunawapima kwa kitu kimoja. Hata kama tunatoa zawadi, tunatoa zawadi katika level ambayo ni kipimo kimoja cha usawa. Tunashukuru sana afisa elimu, naomba tufikishie hizi salamu kwa mkurugenzi kwamba tunashukuru katika hilo. Lakini basi naomba niambatanishe huu mpango uendelee hivi hivi, isiwe kwamba tumefanya majaribio, tuweze kuendelea zaidi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatambua uwepo wako, tunatambua nafasi yako, tunatambua majukumu yako. Sisi Piga Kitabu tumeanza hichi kitu kwa mapenzi kutoka moyoni. Hatuna fund kutoka popote pale inayoweza kusapoti haya tunayoyafanya. Tunafanya kwa sababu tunataka kuisaidia serikali. Sisi Piga Kitabu tunajiita ni usalama wa taifa. Wengi tukiwaambia hivyo sisi ni usalama wa taifa wanashtuka, alafu wanaanza kutuangalia mara mbili mara tatu, kumbe nyie ni usalama wa taifa. Sisi ni usalama wa taifa kwa maana ya kwamba tunatengeneza kizazi kitakachokuja kutulinda kesho. Usipokuwa usalama wa taifa leo, ujue kabisa unatengeneza tatizo kesho. Kwa hiyo kujiita usalama wa taifa ni sahihi kabisa. Hata wewe pia ni usalama wa taifa, mwalimu. Mwanafunzi, hata wewe pia ni usalama wa taifa, kwa sababu tunashirikiana kulinda taifa wa Morogoro na kwa taifa zima la Tanzania. Asante sana mkuu wa wilaya kwa kuwa pamoja nasi na tunafurahi sana kwa uwepo wako. Nafika mwisho kabisa wa yote haya ambayo niliyoyasema, nikisisitiza kwa kusema asanteni sana kwa kunisikiliza na asanteni sana kwa kunipa utayari wenu. Hivyo basi, wakati huu nataka tukafanye kitu kimoja. Kabla sijamkaribisha mkuu wa wilaya, nataka tukafanye kitu kimoja. Nataka tufanye dancing ya pamoja, walimu na wanafunzi pamoja na waheshimiwa. Dansi hii ni rahisi sana. Hii ni rahisi sana. Leo ni sherehe. Jamani, leo ni sherehe. Wale tuliotamani wafanye vizuri wamefanya vizuri. Kutokea 32 mpaka 65 sio safari ndogo. Kwa hiyo leo ni sherehe. Naomba wanafunzi wote tusimame juu, walimu tusimame juu, waheshimiwa tusimame juu. Nitawaelekeza namna ya kufanya. Ni rahisi sana. Rahisi sana. Twende sawa DJ. Unafuata mapigo tu. Kama huwezi unagonga namna hiyo. Good. Hivyo. Hey. Shikilia. Shikilia. Demo imeeleweka. Ukifika hapo unagonga na jirani yako hivyo kidogo, ongera, ongera, alafu tunarudi tena. Sasa na sasa hivi sio demo, tunaenda wote. Sawa sawa? Sasa hivi sio demo. Si tuko tayari? Unakisha unagonga na jirani yako, unaweza ukagonga na kulia, ukagonga na kushoto, vyovyote vile, lakini hakikisha kwamba mnagonga. Twende sawa DJ, ianze namna hiyo. Tupate furaha ya wote. Twende! Twende, gonga, gonga. Hey, hey. Twende, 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 Asante sana.